Haleluya, watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Leo liko jambo ambalo nimekuja ili tulishare wote kwa pamoja. Sababu kwanza nitaanzia mbali kidogo. Nitaanzia kwenye mnara wa Babeli. Wakati walipojikusanya watu wakasema kwamba tutengeneze mnara wa Babeli kwa niaba ya tuwe tunamuona Mungu kwa urahisi. Yaani unajua mwanadamu ni mtu wa ajabu sana. Mwanadamu ni mtu ambaye kiukweli nizungumze, ni mtu ambaye huwa haeleweki kwa sababu wakati taifa la Israeli, wakati watu wako utumwani ndani ya miaka 400, tukiacha huko utumwani tukaenda wakati wanatengeneza mnara wa Babeli, nafikiri makabila yalianzia pale wakati wanatengeneza mnara wa Babeli, makabila pale ndipo yalipoanzia. Kwa nini Mungu aliamua kugawanyisha makabila? Mungu aliamua kugawanyisha makabila kutokana na alikuwa alishajua kwamba kama hawa wanadamu nitawaacha na makabila yao, basi wanaweza wakafanya jambo kubwa sana kwenye ulimwengu wa dunia. Kisha Mungu aliamua agawanyishe makabila, taifa akawa na kabila lake, kwa sababu makabila ndio ambayo mpaka leo yanatesa watu. Unasikia kwamba huyu ni Msukuma, huyu ni Muha, unasikia kwamba huyu ni Mngoni, huyu ni Mnyakyusa, unasikia kwamba huyu ni Mrumi. Kwa yalikuja makabila mengi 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 mengi, bado haya tulionayo wa Tanzania. Kila nchi ina makabila yake na kila kabila lina mkoa wake. Mimi leo nilitaka ni tuzungumzie taarifa za Wasukuma. Waha tuachane nao, tutakuwa nao kwa wakati mwingine, lakini leo tuwe kwa Wasukuma. Mimi na wewe hatujui kwa nini waliitwa Wasukuma, kwa sababu lile ndio kabila lao halisi. Na leo bwana, kuna kitu ambacho nataka tushare mimi na wewe kwenye TikTok yetu. Kama unakifahamu tafadhali dondosha komenti yako hapo, lakini kama pia ukifahamu, basi ningeomba unisikilize na kunitazama kifupi. Kwa sababu gani? Kabila au koo ndio linaweza likamtoa mahali fulani kumpeleka mahali fulani. Ili ujue hivyo, kila mtu anayetaka kufanya baya ulizia koo au kabila. Ukimwona mtu yoyote anaanza kupapasa, sijui unaitwa nani, sijui wewe unatoka wapi, sijui wewe kabila gani, mara nyingi sana wanakuwaga sio watu wazuri katika ulimwengu wa roho. Mimi huwa napenda kuwashauri sana watu, kama hujaokoka tafadhali chukua utaratibu wa kuokoka kabisa, yaani umfahamu Mungu. Na kwa mtu ambaye hajaokoka huwa haelewi kabila lake kabisa. Yeye huwa anajielewa, mimi ni Msukuma, nimetokea mahala fulani, nimetokea Mwanza na niko Dar es Salaam nafanya kazi. Hapana. Taifa ni moja tu, taifa teule la wana wa Israeli.
Na kila anayeamini basi taifa lake huwa ni moja, taifa la wana wa Israeli, kwa sababu taifa teule ndo lilitengwa makabila yote yajifunze hapo. Nimesema leo tutazungumzia Wasukuma kwa sababu Msukuma bwana, ukikuta baba mkwe amesimika baba mzazi wako.
Ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube, Mungu akubariki. Usikose kufuatilia vipindi vinavyokuja TikTok na YouTube kuhusu makabila. Wewe pia unaweza kuwa hujui kabila lako, kwa karibu sana.